Kwa nini hunielewi? Naomba unipatie nafasi kidogo nikusimulie simulizi ya mwanamama Zenzile Miriam Makeba, mwanamuziki aliyepata uraia wa nchi 9 bila masharti yoyote yale. Muandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Taifa la Afrika Kusini lina historia kipekee mno, ambapo kila aliyejikaza na kujitosa kupambana na utawala wa kikoloni alifikiwa na maswahibu ambayo hakuyatarajia kabisa. Ingawa mazingira hayakuwa rafiki sana kwa kujitosa, lakini wale ambao walijitosa walitumia njia mbalimbali ikiwemo sanaa ya muziki kwa ajili ya kupambana na utawala huo. Wanamuziki wa miondoko ya rege kina Senzo na Lucky Dube walitumia mziki wa aina hiyo kupambana na utawala huo. Wapo pia akina Zenzile Miriam Makeba maarufu kwa jina la Miriam Makeba na mwenzake Brenda Fassie walitumia muziki kuonya na kukemea yale ambayo waliona hayafai kwa binadamu. Lakini Miriam Makeba akaishia kuwa mkimbizi wa kisiasa. Zenzile Miriam Makeba alizaliwa mwaka 1932 jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini kwa wazazi wenye asili tofauti kikabila. Baba yake alikuwa ni Mhosa na mama yake alikuwa ni Mswazi. Bibi yake alikuwa ni mkunga wa jadi na ndiye aliyefanikisha zoezi la kumsaidia mama yake kujifungua salama. Bibi yake alikuwa akimwambia Uzenzile kwa lugha ya Hosa, likimaanisha kwamba umemleta wewe mwenyewe. Hivyo akaamua kumwita jina la Zenzile Miriam Makeba. Katika jamii nyingi za Kiafrika, hali hii hutokea mara nyingi sana pale mtoto anayepatikana bila ya kuwa na wazazi kamili kwenye ndoa rasmi huitwa mtoto wa nyumbani. Licha ya baba yake na Miriam Makeba kuwa ni mwalimu, familia yao ilikabiliwa na utata sana, ambapo alipotimiza siku 18 tu tangu wazaliwe, akalazimika kwenda kuishi gerezani na mama yake ili apate kunyonya. Aliishi gerezani na mama yake kwa muda wa miezi 6. Hii ilitokana na uamuzi wa sheria kali za serikali ya kikoloni kumhukumu mama yake na Miriam Makeba kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kosa la kuuza pombe ya kienyeji ambayo ilikatazwa kabisa. Jambo hili linaakisi maisha ya walimu wengi wa Afrika wanavyoonekana kuwa duni sana, licha ya kwamba walimu hufanya kazi kubwa ya kufundisha wanafunzi ambao kwanza hawajui chochote kile bila ya uwepo wa mwalimu. Kawaida ya dunia, mzazi hulea mwana ili awe na uchaguzi bora wa mambo mazuri yenye manufaa maishani mwake. Mwana bila kupata malezi mara kamwe hawezi kuwa makini kwamba lipi ni jambo jema na lipi sio jambo jema. Hivyo basi, Miriam Makeba alilelewa katika misingi ya dini. Alikuwa anafuata maadili mema kiasi kwamba akavutiwa na suala la uimbaji kanisani. Hivyo Miriam Makeba akawa ni mwanakwaya rasmi kabisa katika kanisa lao la Methodisti. Aliishi maisha ya kufuata misingi mizuri kabisa, misingi ya maadili mema iliyojengwa na wazazi wake kwa manufaa ya maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kifo cha baba yake tu akalazimika kufanya kazi mbalimbali ili kujipatia riziki. Hapo akachukuliwa na tajiri mmoja hivi ili akahudumu kama house girl katika nyumba yake. Na wakati alipokuwa mkoani Transvaal mwaka 1946 akiwa na umri wa miaka 17 tu, Miriam Makeba akalazimishwa kuolewa na polisi mmoja aliyekuwa mafunzoni, na mwaka 1950 walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bongi Makeba. Baadaye Miriam aligundulika kuwa na kansa ya titi, Ndipo mume wake akampiga na kisha kumtelekeza moja kwa moja baada ya miaka miwili tu ya kuishi katika ndoa yao. Miriam alikuwa katika wakati mgumu sana kutokana na jambo hilo. Alikuwa ni binti mdogo kabisa, lakini pamoja na kuwa binti mdogo, alishaonja uchungu na tamu ya maisha ya ndoa. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kusonga mbele. Kwa kuwa alipenda sana kuimba na hata kuchukua uamuzi wa kujiunga na kwaya kanisani kwao, Miriam Makeba alianza kuwekeza rasmi katika mziki alipokaribishwa na kujiunga bendi ya watu wa Cuba iliyoweka makazi yake nchini Afrika Kusini. Bendi hiyo iliitwa Manhattan Brothers, ambapo alikuwa ni mwanamke peke yake ndani ya bendi hiyo. Akiwa na bendi hiyo mwaka 1953 alitoa wimbo wake wa kwanza kwa lugha ya Xhosa ulioitwa La Kutshoni Ilanga. Akiwa bado na bendi hiyo, licha ya kushiriki katika bendi zingine za wenyeji, mwaka 1955 alionana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwanasheria, akajitambulisha kwake kwa jina la Nelson Mandela. Nelson Mandela akajieleza kwake kuwa amemfuata ili kumpa hamasa zaidi ya kupigania nchi yake. Hapa mwanamama Miriam Makeba alihisi kwamba ameonana na malaika kabisa, hasa akizingatia kwamba kijana Nelson Mandela alikuwa ni machachari sana na alijulikana na watu wengi mno kwa juhudi zake za kupigania nchi yake. Mwaka 1959 Miriam alijizolea sifa na pongezi kemkem baada ya kuigiza kwenye filamu iliyoitwa Come Back Africa, ambayo ilikuwa na maudhui yaliyokuwa nakosoa vikali falsafa za apartheid nchini humo. Lakini hii ni filamu ambayo ilirekodiwa kwa siri kubwa ili kuepuka pingamizi la serikali ya kikoloni, kwa kuwa ilikuwa na uhalisia wa hali ya juu sana. Baada ya kutimuliwa nchini Afrika Kusini eti kwa sababu ya nyimbo zake za kiharakati, alitorokea nchini Marekani. Alimwacha mama yake katika huzuni kubwa sana, kwani alikuwa akimtegemea sana katika maisha yake. Kwa bahati mbaya, Miriam akiwa huko Marekani, mama yake aliuawa katika shambulio la Sharpeville. Lakini Miriam alipotaka kusafiri kurudi nyumbani ili kuhudhuria mazishi, alifanyiwa hujuma ya kufutiwa pasipoti yake ya kusafiria. Kutokana na kukosa fursa ya kuendelea kupigania nchi yake, Miriam Makeba aliongozwa na Uafrika katika nafsi yake. Hivyo hakuona sababu ya kutohamasisha nchi nyingine yoyote ile barani Afrika katika juhudi za kupigania uhuru wake. Ni kwa sababu hiyo hiyo Miriam Makeba alikwenda nchini Kenya. Ilikuwa ni mwaka 1962 katika harakati zake za muziki, akiwa na lengo la kuishawishi serikali ya kikoloni iwachie Kenya ikiwa huru. Yani aliongeza hamasa ya kupigania huru kwa Kenya. Mwaka huo huo Miriam Makeba alinyang'anywa haki ya uraia wa Afrika Kusini na kupigwa marufuku nyimbo zake nchini humo, na hata studio yake binafsi ilifungwa. Hapa alijihisi kwamba yeye ni kiraka cha dunia tu. Simanzi na hofu zilimjaa. Akitazama mbele haoni ardhi yake pendwa, akitazama nyuma nako vile vile kwamba haoni ardhi yake pendwa. Huenda alijiuliza Miriam kutokana na unyang'anyi aliyofanyiwa. Yani Miriam alifikia hatua ya kuwa mtu asiye na taifa, stateless person. Lakini hakukata tamaa, alipiga moyo konde na kuendelea na shughuli zake za muziki. Pengine yeye ndiye angelikuwa Roma Mkatoliki, mwanamuziki wa Tanzania. Lakini hakuzuiliwa kabisa kuikosoa serikali ya kibaguzi nchini Afrika Kusini. Aliendelea kufanya hivyo hivyo kupitia muziki wake, kama ilivyokuwa kwa wanamuziki maarufu nchini Nigeria, akina Fela Anikulapo Kuti, ambaye aliishia kula kipigo kwa wanajeshi baada ya Fela Kuti kutunga wimbo ambao uliwakosoa vikali wanajeshi, akiwasema kwamba hawafikiri bila kuambiwa wafikiri, hawaongei bila kuambiwa waongee, hawatendi bila kuambiwa watende, ni amri tu. Lakini Miriam Makeba alisaidiwa na serikali ya Algeria, Ubelgiji, Guinea na Ghana. Akapata pasipoti kadhaa za kusafiria na aliweza kuishi katika nchi hizo. Katika maisha yake Miriam alikuwa na pasipoti 9, zote hizo ilikuwa ni za kimataifa na alipewa uraia wa heshima katika nchi 10 duniani. Hii ni kwa sababu alikomaa, hakuweza kukata tamaa katika mambo ambayo yalimkumba tangu akiwa mtoto mchanga tu alipolazimika kuishi gerezani bila utambuzi. Huenda hii ndiyo ilikuwa hatua yake ya mwanzo kwamba angelipambana na mengi katika maisha yake. Maisha ya ndoa hayana hati miliki. Unaweza kuwa na mke au mume, lakini katika hali fulani mnaweza kutengana. Ndivyo ilivyokuwa kwake Miriam. Lakini hakuishia kuwa mtu ambaye anaweza kukosa nafasi nyingine katika maisha ya ndoa. Hivyo aliolewa kwa mara ya pili nchini Marekani. Misukosuko mipya ndoa yake hii ya pili ilianza pale serikali ya kikoloni ilipowasiliana na serikali ya Marekani ambako alikuwa anaishi, eti imchunguze Miriam, kwani alidhaniwa kwamba ana mafunzo ya kijeshi. Hivyo shirika la ujasusi la CIA likaweka kamera kwa kificho kabisa ndani ya nyumba yake aliyokuwa anaishi huko Marekani. Baadaye FBI nao wakajiunga katika mchakato wa kumchunguza Miriam Makeba. Kwa hakika Miriam Makeba hakuwa na ujuzi wowote wa kijeshi. Hakuijua amala, hakuujua mdeki, hakuijua nua, hakuijua lonja masikini, hakujua unaa, hakujua kugeuka nusu kulia nusu kushoto wakati wa gwaride, hakujua kumwaga tee, hakujua kula tano, hakujua kukunja ngumi, hakujua MP ni nani, wala hakumjua RP. Lakini ni kutokana na juhudi zake tu akahisiwa kwamba anapata morali hiyo kutokana na ujuzi wa kijeshi ambao hakuwahi kuupata popote pale. Miriam na mumewe waliposafiri kwenda Bahamas, walizuiliwa na serikali ya Marekani wasirudi tena. Mumewe alikuwa akiitwa Stokely Carmichael. Baada ya kuzuiliwa kurudi Marekani, Miriam alitumia pasipoti aliyoipata katika nchi ya Guinea na akaenda huko na mumewe. Kisha wakawa ni wananchi wa nchi hiyo. Wakati wakiwa katika nchi hiyo, mumewe akalazimika kubadili jina na kuitwa Kwame Ture. Waliishi Guinea kwa zaidi ya miaka 10, wakawa ni watu wa karibu sana na Rais Ahmed Sekou, ambaye alisifika sana kuheshimu kazi za wasanii wa muziki kutokana na kuvutiwa na muziki wa Miriam Makeba. Tangu mwaka 1968 Makeba hakurudi tena Marekani hadi mwaka 1987. Aliishi Guinea kama vile nyumbani kwake. Ni ukarimu tu watu wa Guinea ndiyo ulikuwa nguzo yake, kwani wangeamua kumtimua wangeliweza tena bila shaka yeyote ile. Makeba alipokuwa Guinea alikuwa akiandika nyimbo mbalimbali na kuimba kuhusu utawala wa kibaguzi wa Marekani, huku akisifu juhudi za Malcolm X, na pia alisifu juhudi za Patrice Lumumba nchini Kongo kupitia muziki wake. Amewahi kualikwa kutumbuiza katika nchi mbalimbali barani Afrika wakati zikiachiwa madaraka na wakoloni. Amewahi kutumbuiza nchini Tanzania, nchini Kenya, Angola, Zambia, Msumbiji na pia Liberia. Akateuliwa kuwa ni mhusika wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Guinea. Ilikuwa ni mwaka 1975. Na huku binti yake Bongi Makeba naye alikuwa ni mwanamuziki akiwa anaishi Ubelgiji. Kwa bahati mbaya binti yake huyo alifariki mwaka 1985 wakati anajifungua. Mwaka 1987 alikwenda nchini Zimbabwe kutumbuiza katika wimbo wake ulioitwa Sangoma, ukimaanisha mponyaji. Wimbo huo ulipendwa na watu wengi sana nchini Zambia. Walimpenda pia Miriam mwenyewe. Wakati huo kulikuwa na mwamko mdogo mno wa masuala ya haki za kibinadamu, haswa katika uhuru wa kutoa maoni, licha ya kwamba katiba ziliruhusu watu wake kuwa na uhuru wa kutoa maoni kwa namna yeyote ile ambayo haihatarishi usalama. Lakini shida iliibuka pale tu maoni hayo yanapogusa mfupa bila chenga. Hapo mwenye mfupa lazima ahangaike na kumyumbisha aliyeshikilia kisu. Miriam ni kama alipata bahati tu, hakufikiria kama itafika siku ambayo atarejea nyumbani baada ya kuishi uhamishoni kwa muda mrefu sana. Pamoja na hivyo, Miriam hakukata tamaa kabisa ya kurejea katika ardhi yake. Huenda aliamini kwamba yote haya yana mwisho, na ni kweli yakawa na mwisho. Hivyo basi, mwaka 1990 Rais wa Afrika Kusini alifuta zuio la Miriam Makeba kuishi nchini Afrika Kusini. Hivyo aliruhusiwa kurudi nyumbani sambamba na kuachiliwa huru kwa Nelson Mandela. Mwezi Juni, ikiwa ni miezi minne baada ya kuachiliwa huru kwa Mandela, Miriam Makeba alirudi nchini Afrika Kusini kwa kutumia pasipoti ya Ufaransa aliyokuwa amepewa bure kabisa na serikali ya Ufaransa. Hivyo aliingia nchini Afrika Kusini akiwa kama raia wa Ufaransa, licha ya kwamba alikuwa anakwenda nyumbani kwake katika ardhi aliyozaliwa na kukulia, yani kwa babu zake. Lakini aliingia kama mgeni, mgeni ambaye baadaye alifanywa kuwa mwenyeji wakati huo huo. Mwaka 1992 akaigiza katika filamu ya Sarafina, filamu ambayo inaeleza mambo ya Afrika Kusini, haswa katika matukio ya kinyama yaliyowahi kufanyika katika mji wa Soweto. Na mwaka 1999 aliteuliwa kuwa balozi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kilimo na chakula, FAO. Lakini pia akaanzisha kituo cha Makeba Center of Girls cha watoto mayatima. Yani alijikaza kweli kweli kwa lengo la kuwalinda wengine. Mwaka 2002 alishiriki ndani ya filamu fupi ya Amandla iliyokuwa ikieleza jinsi watu weusi wa Afrika Kusini walivyokuwa wakipambana nchini humo. Na pia ameandika vitabu viwili vya wasifu wake, Makeba My Story na Makeba, The Miriam Makeba Story. Mwaka 2008 aliugua ghafla kutokana na maumivu katika moyo wake alipokuwa jukwani akitumbuiza nchini Italia. Alialikwa nchini humo katika tamasha ambalo liliandaliwa mahususi kabisa ili kumsaidia mwandishi wa vitabu Roberto Saviano ambaye alikuwa anachapisha kitabu chake kipya kabisa kilichokuwa kinaeleza maovu ya uhalifu ya kikundi cha uhalifu cha Camorra. Na hapo ndiyo ukawa mwisho wa maisha yake. Mwanamke huyu ni mfano wa kuigwa. Yaani haifai kitu kulalamika sana huku juhudi zikiwa hafifu. Miriam hakuwa mlalamikaji bila juhudi. Alilalamika kupitia muziki kwa juhudi kubwa sana, na baadaye akapata kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Wapo watu wengi wanaopaswa kukumbukwa kama Mama Miriam Makeba. Nchini Afrika Kusini anahesabiwa kama ni mpigania uhuru, licha ya kwamba hana tarehe maalumu ya kumbukumbu yake kitaifa. Miriam Makeba, upumzike kwa amani. Muandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.